In Jeremiah chapter 1 verse 4 and verse 5, before I made you
Kabla sijakuumba
in your mother's womb,
katika tumbo la mama yako,
I knew you.
I knew you. Look here, before
yani kabla
I formed you
I formed you
in the womb.
in the womb.
I knew you.
God, even before your mother and father began to love one another,
hawajaanza kupendana mama yako na baba yako,
He knew you.
before even they got married, before even they thought of engaging in that game of having children, God knew you already.
Yes. He knew you.
You are somewhere.
ulikuwa mahali,
Man, before you were born,
Before you were born.
I set you apart.
He even set you apart before you were born. Now look here. So before your mother thought of saying, let us have the first child or second child, let's have a child.
You are.
yani kabla aseme tuwe na mtoto wa kwanza ama,
Yes.
In the kingdom of heaven, you are existing.
katika ufalme wa Mungu ulikuwa tayari upo.
Amen.
So your mother and father, they only played a game, but you did not come from your father and mother.
Baba yako na mama yako walicheza tu mchezo fulani, lakini haukutoka kwao.
You are there. God put you in your mother's womb.
Yaani Mungu alikuweka kwenye tumbo la mama yako tayari.
Amen.
So you are from heaven.
Sasa wewe umetoka mbinguni,
You are from the kingdom of heaven.
kutoka kwenye ufalme wa mbinguni,
Amen.
You are carrying the DNA of heaven.
kwa ile DNA ya mbinguni,
You are under the command of heaven.
kwa chini ya ile amri ya mbinguni,
Heaven is the decider
mbinguni
Amen.
of your destiny.
ambayo inaamua hatima yako.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
Bible says, honor your father and mother. Why? Because through them you came to the world.
Sema mheshimu baba yako, kwa hiyo kupitia kwao umekuja ulimwenguni.
But God is the author of every activity.
Yeye ndio mwanzilishi wa kila kitu.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
So you came to the world to represent God in heaven,
Sasa ulikuja duniani kumwakilisha Mungu mbinguni,
to do his good works, to be his follower,
fanya kazi zake nzuri, kuwa yule mfuasi wake,
to implement his command on earth
fanya zile amri zake hapa duniani
as a kingdom star.
kama ile nyota ya kifalme.
What happened in the beginning, after God made Adam and Eve, he made him from the dust of the ground.
Kile kilianzishwa pale mwanzo alipomuumba Adamu na Eva, aliwatengeneza kutoka kwenye mchanga wa dunia hii, akamfanya Adamu.
He made Adam. After making Adam, he caused Adam to sleep.
Baada ya kumtengeneza Adamu, akamsababisha alale,
And he made a woman out of Adam.
akamfanya mke kutoka kwa Adamu,
And the two became the first creatures of human beings on earth.
akawa wale wanadamu wa kwanza hapa duniani.
And their duty was to take care of the land,
Jukumu lao likawa ni kuichunga dunia hii,
take care of the Garden of Eden,
yaani kuliangalia shamba la Edeni,
take care of the animals, take care of every plant.
angalia wanyama na mimea yote.
So God was to stay in heaven and man was to stay on earth.
Na Mungu alikuwa ni akae mbinguni, Adamu naye akae duniani.
But because man did not obey the word of God,
Sababu mwanadamu hakulitii neno la Mungu, akatenda dhambi,
he sinned. He lost the kingdom.
akapoteza ufalme, akapoteza yale mamlaka, akapoteza ule uwezo yale kuongoza na kutawala.
He lost the authority. He lost the ability to rule and control. And God sent Jesus.
Wakamtuma Yesu Kristo.
After Adam and Eve had lost their stardom,
Baada ya Adamu na Eva akapoteza zile nyota zao za kifalme,
lost the kingdom star, kingdom authority.
akapoteza nyota za kifalme, akapoteza yale mamlaka ya ufalme.
After they lost, God decided to restore the man by sending his son Jesus Christ.
Baada ya kuzipoteza, wakaamua kufanya uregesho kwa mwanadamu kwa kumtuma Yesu Kristo.
That whoever is in Christ is a new creation.
Yote aliye ndani ya Kristo awe ni kiumbe kipya,
The old is gone away, the new has come.
ya kale yamepita, mapya yamekuja.
When Jesus came, everything changed, became new.
Yesu alipokuja, kila kitu kikabadilika, kikawa kipya.
That whatever was lost because of Satan
Chote kilipotea sababu ya shetani
was restored through Jesus Christ.
karejeshwa kupitia Yesu Kristo.
You are a product of restoration of heaven.
Wewe ni zao la ile matarajio ya mbinguni.
That's why you are here today.
Ndio maana upo hapa leo.
So that God may continue to restore you.
Mungu aendelee kukufanyia urejesho.
I have good news for you today.
Kuna habari njema kwako leo.
Whatever star you lost, today, you are getting it back in Jesus' name.
Nyota yote uliyopoteza leo inaregeshwa kwa jina la Yesu.